Nataka ujue kuna kazi ya Mungu na kuna kazi ya shetani.
I want you to know there is work of God and there is the work of Satan.
Kila uharibifu unaoonekana kwenye maisha yako,
Every destruction that is seen in your life,
hiyo sio kazi ya Mungu.
that is not the work of God.
Kuna kazi ya Mungu na kuna kazi ya shetani.
There is the work of God and there is the work of Satan.
Yesu siku moja akaambiwa Lazaro amekufa.
One day Jesus, he was told, Lazarus is dead.
Yesu akasema masaa ya mchana
And Jesus said, the hours of noon,
yatupasa kufanya kazi.
we're supposed to work.
Alikuwa anaenda kwa ajili ya kumfufua Lazaro.
He was going to resurrect Lazarus.
Na Biblia inasema Yesu akawaambia usiku unakuja ambapo hatuwezi kufanya kazi, lakini sasa saa ipo, lazima tufanye kazi, na kazi tunayoifanya ni kazi ya Mungu.
And the Bible says, and Jesus told them, a night comes where we cannot walk. But now the hour is here. We must work. And the work that we're doing is the work of God.
Soma hapo.
Yohana 11 kuanzia mstari wa 6.
John 11,
Ndio
from verse 6.
Basi aliposikia kwamba hawezi,
aliposikia kwamba hawezi, yani mgonjwa,
alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo.
alikaa siku mbili pale pale alipokuwa.
Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena.
Akawaambia wanafunzi, twende Uyahudi.
Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu,
Wakamwambia, Rabi, juzi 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 tu Wayahudi walikuwa wanataka kukupiga na mawe, na wanataka kwenda huko tena.
Wayahudi walikuwa wakikutafuta kukupiga mawe, na unataka kwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12?
Na mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu haiona nuru ya ulimwengu huu.
Mtu akienda mchana hajikwai, anaiona nuru ya ulimwengu huu.
Bali ukienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake.
Ukienda usiku hujikwaa, nuru haimo tena ndani yake.
Aliyasema hayo.
Aha.
Kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
Akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, na mimi naenda nipate kumwamsha. Hebu sema apate kumwamsha. Leo nimekuja kukuamsha,
Awaken him. Today I've come to awaken you.
nimekuja ili nikuamshe.
I've come so that I may awaken you.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Kuna watu unaishi lakini umelala, unaishi lakini unaishi maisha yasiyo yako, unaishi maisha ambayo sio yako.
There are people, you are living, but you are asleep. You are living, but you are living the life which is not yours. You are living the life which is not yours.
Kuna mambo yamefanyika.
The things which were done.
Lazaro akiwa amekufa, watu wamemchukua wakamweka kaburini, wakamsahau.
Lazarus, while died, people took him, put him in the grave, and they forgot about him.
Yesu akasema nakwenda kumwamsha.
And Jesus said, I'm going to arouse him.
Amen.
Nimekuja kwa jina la Bwana, nimekuja kukuamsha.
I've come in the name of Jesus. I've come to awaken you.
Amen.
Baada ya siku ya leo, baada ya kongamano hili, maisha yako yatakuwa yameamka.
After today, after this crusade, your life will be awakened.
Amen.
Kiuchumi utakuwa umeamka,
In economy, you'll be awakened.
Amen.
kiafya utakuwa umeamka,
Amen.
In health, you'll be awakened.
kiroho utakuwa umeamka,
Amen.
Spiritually, you'll be awakened.
kibiashara utakuwa umeamka,
In business, you'll be
Amen.
na kwa habari ya kwenda mbinguni utakuwa umeamka.
awakened. Concerning you going to heaven, you'll be awakened too.
Amen.
Woo.
Ambia jirani yako amka,
Tell your neighbor, wake up.
mwambie tena.
Wake up, neighbor.
Sikiliza, nataka tu uelewe.
Listen. I want you to understand.
Leo nitaongelea mambo kadhaa ambayo yatakusaidia kuelewa na kuamini katika zoezi la leo la ukombozi wa ardhi na kukomboa nyayo zako.
Today I will speak few things that will help you to understand and believe in this today's exercise of redemption to the land and redeeming your souls.
Lazima nyayo zako zitembee katika ushindi.
Your souls must work in victory.
Kwa nini nasema nimekuja kukuamsha?
Why am I saying I've come to awaken you?
Unaweza ukawa unaishi, lakini watu walishakufukia, watu walishakufunika, watu walishakufanya usionekane.
You might be living, but people have already buried you. People have already covered you. People have already made you not to be seen.
Baada ya upako huu, kabla sijamaliza leo, utakuwa umetoka chini ya hiyo meza,
After this anointing, before I'm today, you'll be out of that table.
Amen.
utakuwa umetoka chini ya kaburi,
You'll be out of that grave.
Amen.
utakuwa umetoka chini ya giza.
You'll be out of that darkness.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema lazima niamke.
Wave your hand and say, I must be awakened.
Sema tena.
I must wake up.
Sikiliza, Yesu akaenda kumwamsha Lazaro rafiki yake.
Listen. Jesus, he went to arouse Lazarus, his friend.
Watu wamemzika, watu wamemsahau, watu wanagawana mali zake, watu wanagawana ng'ombe zake.
People have buried him. People have forgotten about him. People are dividing his wealth. People are dividing his cow.
Ghafla Yesu akaja akavuruga vikao vya kugawana,
And suddenly Jesus came.
Yes.
He destroyed all the meetings of
akamfufua mwenye mali.
Amen.
dividing, and he rose the one who is owner of the wealth.
Nimekuja kusema, nimekuja kuvuruga mipango ya watu walikuwa wanagawanya nyara zako,
I've come to destroy the plans of people who were
Amen. Yes.
walikuwa wanagawana mafanikio yako, wanagawana mafanikio yako.
dividing your prosperity. They are giving one another your
Yes.
Mipango yao inavurugika leo,
prosperity. Their plans will be
Amen.
sio kesho, leo.
destroyed today, not tomorrow, today.
Yes.
Waambie watu watatu, maisha yangu hayatagawanywa.
Tell three people, my life
Yangu hayatagawanywa.
Lazima niinuke na kuangaza.
will never be divided. I must arise and shine.
Kitabu cha Isaya 61 60 mstari wa kwanza, Bible inasema,
The book of Isaiah 60, verse 1. The Bible says,
Isaya 60
mstari wa kwanza, soma.
mstari wa kwanza. Inuka uangaze.
Inuka. Ukisoma Biblia yako inasema ondoka.
Yes.
Tafsiri nao tafsiri msomaji wangu pale ni tafsiri ya Kiingereza.
the meaning of
Yes.
it's English says
Inasema arise,
Yes.
arise.
And shine.
inuka uangaze.
Yes.
Arise, shine.
Soma.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Yes. Yes.
Naomba umshike yako mwambie inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Hold your neighbors and tell your neighbor, arise and shine, for your light has come.
Muulize yako kama imekuja, iliyekuwa imeenda wapi?
Ask your neighbor, if it has come, where was it?
Kitu kinachokuja maana yake kilikuwa hakipo.
What comes? It means it was not there.
Na Biblia inasema ni nuru yako, lakini haikuwepo.
And the Bible says, it is your light, but it was not there.
Yes.
Unaishi lakini nuru yako haiko na wewe.
You are living, but your light is not with you.
Maana yake nini?
What does it mean?
Katika Biblia za kawaida inatumia neno nuru, lakini ukija kuifuatilia utagundua ile nuru yako ni nyota yako,
In the normal Bible, it used the word light. But if you come and follow it, you realize that your light is your star.
Amen.
ambayo elimu hii makanisani watu hatuwafundishi, lakini kwa waganga wa kienyeji wanafundishwa.
That this knowledge, at church we don't teach people, but to the witch doctors, they are taught.
Sasa mtu wa giza akiielewa na wewe mwenye Biblia haujaielewa, anakushinda
Now the person of darkness, if he understands it, and you with the Bible, you don't understand it, he surpasses you, he overcomes you.
hata kama una nguvu.
Even though you're mighty.
Sikiliza, kwenye chumba chako hata kama una taa, usipoiwasha giza itakusumbua tu.
Listen, in your room, even though you have lamp, if you don't switch it on, darkness will trouble in your
Yako
Oh, yes.
family.
nimekuja kuwasha taa
I've come to switch
Amen.
kwenye maisha yako.
on the light in your life.
Washa taa kila mkoa.
Switch on the light in every region.
Amen.
Hallelujah.
Watu hawaelewaki
Oh, yes.
The people don't usually understand that in
kwamba kwenye miji
Yes.
cities, there are horns that are playing people's lives.
kunazo pembe zinazochezea maisha ya watu. Kitabu cha Zekaria 1:18 maandiko yanasema aya
The book of Zechariah 1:18, the scriptures are saying,
Zakaria
1:18.
1:18.
Aha. Kisha nami nikainua macho.
Nami nikaona, nikainua macho yangu.
Mwambie jako, inua macho yako.
tell your neighbor, lift up your eyes.
Mwambie usiinamishe maisha, usiinamishe macho yako, inua macho yako.
Do not bend your eyes. Lift your eyes.
Kuna watu maisha yao wameinamishwa.
There are people, their life.
Yes.
There are people are bent.
Kuna watu unaishi, njoo hapa.
There are people you're living. Come, please.
Kuna watu unaishi ukiwa umeinama, hauoni cha kufanya, maisha yako yameinamishwa.
There are people you're living while bent. You don't see what to do. Your life is bent.
Leo unainuka, leo utainuka.
Today you lift. Today you'll be lifted.
Soma.
Nami nikainua macho yangu nikaona, na tazama, pembe nne.
Nami nikainua macho yangu nikaona, tazama, watu hawaoni, lakini mimi nikaona pembe nne angani.
People, they don't see, but I saw four horns on the sky.
Kuna vitu vinaendelea
Yes.
There are things which are going on.
usivyoviona kwa macho haya.
Yes.
You don't see them with your physical eyes.
Nimekuja kukufungua katika jina la Yesu Kristo.
I've come to deliver you in the name of Jesus.
Kama kuna kitu kibaya kinaendelea katika ulimwengu usiouona, ndio maana nimekuja mimi, jaji wa kiroho,
If there's any bad thing that is going on in the realm that you cannot see, that's why I have come.
Amen.
The spiritual judge.
jaji wa kiroho.
Yes.
The spiritual judge.
Soma.
Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi?
Huyu malaika nikamuuliza, anayesema nami, nini hizi pembe?
Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu.
Akaniuliza, akaniambia hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Tunduma na Mbozi yote na Songwe yote.
Yes.
Unapoona watu wametawanyika, unapoona watu wanauana,
When you see people are scattered, when you see people are killing one
Yes.
unapoona watu wanaharibiana maisha, hizi ndio zinasababisha.
another, when you see people are destroying people, these are the things that are causing it.
Yes.
Kuna mambo yanayoendesha ulimwengu huu, sio hayo unayoyaona.
There are things which are driving this realm. It's not what you see.
Ndio maana watu wa giza wakitaka kuwa matajiri, watu wa duniani akitaka kuwa tajiri hakimbilii kumuuliza mfanyabiashara nifanye biashara gani, anakimbilia kwa mganga wa kienyeji, nataka kuwa tajiri.
That's why the people of darkness, if they want to be rich, the people of the world, they want to be rich, they don't run to ask the business person, which business should I do? He goes to a witch doctor. I want to become rich.
Unataka nimtoe nani?
What do you want me to give?
Nimtoe nani? Mama yako anamtoa ili awe tajiri, na utajiri wenyewe ni feki.
Whom should I give your mother? And he gives him his mother for him to be rich. And his riches are fake.
Ila ninachotaka ujifunze hapo, watu wa dunia ukienda kuwauliza wenye biashara waliofanikiwa kwa ushirikina au waliofanikiwa kwa kutumia nguvu za giza, kwa njia za giza, utajiri wao ni feki, feki kabisa.
But what I want you to learn there, that the people of the world, if you go to ask the business people who are prospered through witchcraft or prospering through things of darkness and the ways of darkness, their riches are fake. It's complete fake.
Lakini ukimuuliza, mpendwa, umefanikiwaje?
But if you ask, Beloved, how did you prosper?
Hawezi kukuambia nilisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam.
He will never tell you, I went to University of Dar es Salaam.
Hawezi kukuambia nilisoma sekondari fulani.
He cannot tell you, I went to a certain secondary school.
Atakwambia njoo jioni nitakwambia.
He will tell you, come in the evening, I will tell you.
Ulienda wapi?
Where did you go?
Kwa mtu fulani,
To this person, to a certain witch.
kwa mganga fulani. Utajiri wao ni uongo, ni feki.
All the riches are lies. They are fake.
Lakini nataka nikuonyeshe jinsi walivyo na ufahamu wa kutafuta nguvu ya kumiliki katika ulimwengu wa roho ili waweze kufanikiwa kupita watu wengine.
But I want to show you how they have understanding of looking for the power of possessing in the realm of the spirit so that they may prosper through other people.
Na hao watu wa giza wanaitwa watu wa giza.
And these people of darkness are called people of darkness.
Sisi ni watu wa nuru.
We are the people of light. What troubles us is not that we are not mighty.
Kinachotusumbua sio kwamba hatuna nguvu, tuna nguvu kuliko wao, ila maarifa.
We are mighty more than them, but knowledge.
Watu wangu wanaangamizwa sio kwa sababu hawana nguvu,
My people perishes, not because they are not mighty,
Yes.
wamekosa maarifa.
but they have lacked knowledge.
Yes.
Maana ukienda kanisani unapewa maarifa ya kwenda mbinguni tu.
Because when they are in church, you are given the knowledge to go to heaven.
Ukienda kanisani unapewa maarifa ya kutembea kwenye utakatifu, lakini watu wanasahau kukupa maarifa ya kumshinda mwenye hirizi kiunoni, ya kumshinda anayetumia misukule, ya kumshinda anayetumia nguvu za giza.
When you go to church, you are given the knowledge of walking in the holiness. But people, they forget giving you the knowledge of overcoming the one with the charm in their waist, of overcoming the one who is using the dead people, of
Oh, yes.
Kama ana nyota, na wewe nyota yako inafanya nini?
overcoming the one who is using the power of darkness.
Yes.
If they have the stars, what is your star doing?
Watu wetu wanateswa, wanaangamizwa, sio kwamba hatuna nguvu, wamekosa knowledge.
Our people are afflicted, are perishing. It's not that we are not mighty. We have lacked marifa.
Na kama vile mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji kutafuta utajiri kwa mganga wa kienyeji, ngoja nikupe siri hapa.
Like the person who goes to a witch doctor seeking for riches. To a witch doctor, let me give you this secret.
Waganga wa kienyeji ni viongozi wa kiroho na watumishi wa Mungu ni viongozi wa kiroho.
Witch doctors are spiritual leaders, and the servants of God are spiritual leaders.
Nisikilize vizuri sana.
Listen to me very carefully.
Mganga wa kienyeji na mchawi ni viongozi wa kiroho upande wa giza.
A diviner and a wizard, they are spiritual leaders in the realm of darkness.
Watumishi wa Mungu ni viongozi wa kiroho upande wa nuru.
The servants of God are spiritual leaders in the side of light.
Yes.
Wana madhabahu, tuna madhabahu.
They have altars. We have altars.
Wanawaeleza watu wao ili uwe tajiri duniani.
They explain to their people, for you to be rich in the world, on our side, we don't have inheritance.
Sisi upande wetu hatuna urithi, sisi upande wetu hatuna kitu, tulivyo navyo tunaiba.
On our side, we have nothing. What we have, we are stealing.
Sababu shetani hana kitu chochote alichonacho ameiba, na maisha yake ni mwizi, anaiba, anachinja, anaharibu.
Because Satan has nothing. Anything he has, he's stealing. And his life is a thief. He steals, he slaughters, and he destroys.
Ukiona shetani ana kitu au mtu wa giza ana kitu, ameiba,
If you see Satan has something, or a person of darkness has something, they have steal it.
ila kwa uwizi usioonekana kwa macho haya huwezi kusaidika kama hujakutana na viongozi wa kiroho watakao kufundisha namna ya kuushinda ulimwengu.
But they steal not being seen with these physical eyes. You cannot be helped if you did not meet the spiritual leaders who will teach you how to overcome the world.
Ngoja nirudie hapo.
Yes.
Let me repeat it.
Kila mtu akwambia unajua mimi nimeokoka.
Everyone will say, I am saved.
Ukimuuliza na imani, hasa na imani, lakini magonjwa yanamtesa, umaskini unamtesa.
If you ask them, do you have faith? Yes, I have faith. But diseases are afflicting them. Poverty is afflicting them.
Sikiliza mtu wa Mungu, kuokoka ni kitu kimoja, kuwa na imani ni kitu kingine.
Listen, people of God. Being saved is one thing. Having faith, the second thing.
Yes.
Mwangalie kwambia, unaweza ukawa muamini lakini huna imani.
Tell your neighbor, you might be a believer, but you don't have faith.
Mwambie tena, imani ya kuokoka ni imani ya level nyingine, ni imani ya kumpokea Yesu, imani ya kutenda kazi, ile imani yenyewe ya kuachilia Yesu aliye ndani yako aonekane live akitembea.
You might be a believer, but you don't have faith. Faith of being saved is another level of faith. Is faith of receiving Jesus. And the faith to work, the faith itself of releasing Jesus, who is in you, to be seen live walking.
Hello?
Amen.
Hello?
Kuwa na imani, kuokoka alafu una imani ni sawasawa na kuwa na hela benki na kadi ya benki, lakini huna password,
Having faith, being saved, and you don't have faith is like having money at bank and you have the bank card, but you don't have the password.
huna namba ya siri.
You don't have the password.
Utachukua hela?
Will you take your money?
Yeah?
Huwezi.
Utakula,
Will you eat?
Huwezi.
utalala na njaa na hela ziko benki.
You'll sleep hungry and the money is at
Yes.
Na ukienda kulazimisha kwenye ATM machine kwamba nina hela zangu toa, itameza na kadi yako.
bank. If you go forcing the ATM machine that I have my money, give me, it will swallow your card.
Na ukilazimisha zaidi, polisi anakuja.
And if you force it more, police will come.
Huna password.
You don't have the password.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Utaonekana mwizi kwenye hela zako.
You'll be seen a thief in your own money.
Na mwizi akichukua kadi yako, sio hela zake, lakini anajua password, mashine itampa hela.
And a thief, if he takes your car, not his money, but he knows the password, the machine will give him money.
Ndio maana mpagani anaweza akapokea muujiza na mtu wa Mungu akabaki anang'aa macho.
That's why a pagan can receive a miracle. And the one who is saved can remain without a miracle.
Siku moja Yesu akamkatalia mama mmoja.
One day Jesus refused to one woman.
Mama analia, na mtoto wangu ana mapepo.
The woman cried, my child is possessed.
Yesu akamwambia mama, siwezi kuwapa chakula cha watoto, siwezi kuwapa mbwa chakula cha nini?
And Jesus
Miujiza ni chakula cha watoto, uponyaji ni chakula cha watoto, siwezi kuwapa mbwa.
told her that I cannot give miracle to the children food. I cannot give it to dog.
Mama akataka kumuonyesha Yesu, mimi najua password, hata kama kadi nimeiba.
The woman, she wanted to show Jesus that I know password, even though I've steal the card.
Sema amen. Mama akasema hata mbwa anamfuga mbwa,
Say amen. And the woman said, even a dog has his master.
hata mbwa hajajifuga anamfuga mbwa, na mfuga mbwa ana wajibu ya kumlisha mbwa wake makombo.
Even a dog, he did not take care of himself. He has the keeper. And the keeper of the dog, he's supposed to feed his dog the leftovers.
Yesu akageuka akasema, mama, imani yako ni kubwa, password hujakosea hata kidogo, mtoto wako amepona.
And Jesus turned and said, woman, your faith is great. You did not even wrong the password. Your child is healed.
Haleluya!
Amen.
Inua mkono wako juu, sema kuanzia leo nitaishi maisha yangu, nitakula hela zangu, nitafanikiwa mafanikio yangu, nitatajirika utajiri wangu.
Raise up your hand and say, from today, I will live my life. I will eat my money. I will prosper on my own prosperity. I'll be rich on my own riches.
Watu wengi ni matajiri wa Mungu, watu wengi wa Mungu ni matajiri, lakini duniani ni maskini.
Most people are rich of God. Most people of God are rich, but in the world they're poor.
Nataka ukitoka hapa mafanikio yako yakaonekana,
I want when you live here, your prosperity to be seen,
Amen.
utajiri wako ukaonekana,
your riches to be seen,
Amen.
mafanikio yako yakaonekana.
your prosperity to be seen.
Amen.
Leo Mungu amenituma nikusaidie,
Today, God has sent me to deliver, to help you.
na lazima utoke kwenye shimo, lazima utoke kwenye giza, lazima nyota yako irudi katika maisha yako
You must come out of the pit. You must come out of darkness. Your star has to come to
Amen.
kwa jina.
return back to its orbit in the name of Jesus.
Na yes.
Kwa Yesu yote yanawezekana.